Tuko na MZARAMO wa Simba, dakika ya 90 umeshuhudia kutokea ugenini Petro de Luanda sare 1-1. Umepokeaje kwanza haya matokeo MZARAMO, na ulikuwa mchezo aina gani?
Mwanzo nilivyokiangalia kikosi nikajua ndo yale yale yaliyotoka nyuma. Kwa hiyo kiukweli kabisa moyo wangu nilikuwa naanza kuhuzunika. Yaani ndo tunakwenda liwe shamba la bibi, huku unapiga, unapigwa na huku unaondoka. Simba haijakuwa hivyo. Simba mkali bwana, hatujazoea hivyo. Umeona? Lakini nilishtushwa kabisa na kadi ya Shomari Kapombe. Najiuliza ile ni straight red card. Ametukana? Kwa sababu watu wote tukawa tunaangalia yale marudio. Hajamchezea mtu rafu, lakini uliona
Alikuwa na njano Kapombe mwanzoni kabisa, ana njano ile, njano ya pili akapewa na umu.
alikuwa, kwa hiyo ni kwenda kumnaniu tu ndo red card. Kapewa njano ya pili.
Au wanasema hawakujua nini alizungumza na referee?
No, mimi nilichoona alikuwa anamwambia yule ameshika, aidha amemshika mtu au ameshika ule mpira. Ndio alikuwa anatoa na mifano. Umeona, lakini inawezekana yule anaongea Kiswahili mwamuzi ya kuelewa, kajua huyu ananitusi, au unajua mtu kucheza kwake na alikuwa anataka matokeo ujue Stade Malien. Umeona? Kwa hiyo ina maana labda inaweza kutumika ile home advantage. Mcheza kwao utunzwe. Kwa hiyo akampa kidogo, watu tukashangaa, lakini kocha alipoinua vyuma
Dakika 45 za pili.
alipoinua vyuma tukasema mbona kumbe anataka tufanye jambo kweli, ambayo kile tunajua sisi katika wote tunajua Libasse Gueye angekuwepo, Anis Ura angekuwepo, tukasema imekuwaje? Okay, lakini wacha tuangalie. Lakini kuja tukaona mabadiliko, lakini alivyoingia na Luemba nayo mmeona pale katikati alivyokuwa anasafisha lile turubai, jamvi analisafisha, kapeti zote zilikuwa na makovu, zote kapiga deki zote zile. Ulikuwa unaona hata lile goli ambalo anapata, pasi ile ilianzia kwake. Anis Ura akaichukua ile kwa mwalimu. Mwalimu akaja akapiga kwenye upinde ambayo unatakiwa kwenye ndani ya sita. Anis Ura akasogea akaigusa, goli moja zuri sana. Zuri sana la kiufundi. Ile sasa, yani zile zilivyokuwa inapigwa, unajua tulikuwa 9 uwanjani kama tulikuwa tuko 13. Ufundi ukiangalia ufundi wa Chama, ukiangalia yani kule juu kukawa kutamu. Kutamu kweli, kutoka Elia Mpanzu nje, nani Kibu nje, tukaona balaa zito. Sasa ile ndo Simba ya MZARAMO wa Simba.
Ile ndo Simba
Ile ndo Simba.
Ya MZARAMO wa Simba. Umeona? Ambayo mbele squad kama ile unaona mpira unakaa, lakini watu tunaposhambulia wanaongezeka. Unaona ile ndo Simba ya MZARAMO wa Simba.
Maingizo mapya
Na mimi katika hii ya leo naamini sie mashabiki wote tuliokata tamaa kwamba msimu huu tunakosa, wallahi wa billahi naiona Simba ikienda kuchukua kombe.
mtatoka maingizo mapya ni kama yamekuja
Ngogwe tarehe 1 naweza kwenda kumng'oa meno vizuri tu.
Loemba anakupa kiburi.
Ngogwe tarehe 1.
Ngogwe sio peke yake. Yaani pale baada ya Kapombe kutoka pale ulivyokuwa unaona si alikuwa David Kameta Duchu. Duchu leo kakaza ujue. Lakini unaangalia tulikuwa na nafasi moja pale. Umeona? Ya Gaia. Hakuwepo. Sasa angekuwepo ile chachandu ile na yule angekuwepo, si unafanya mchezo nini?
MZARAMO, hii Simba imekupa nafasi ya kusema tarehe 1 mwezi wa 3 unaenda kukutana na mtani wako
Ngogwe na mng'oa meno. Nakwambia tu anatakiwa kocha sasa. Unajua pale nyuma tuna beki mpya. Na nadhani yeye na Rushaina bado hawajaelewana kwa sababu ndo wanaanza kucheza pamoja. Umeona? Bado yeye alielewana na Nangu. Kama unaona ile mipira ya juu mingi alikuwa anaenda Nangu, anaenda Rushaina. Anaenda Nangu, lakini leo ulikuwa zile mipira ya juu yote inaonekana sisi tunaacha kunakuwa na madhara. Umeona? Lakini kama tutalirekebisha lile, sisi ndani tumejaza viungo wazuri, tunao wa kutosha, huyu akiumwa huyu yupo, huyu yupo, lakini ujio wa Luemba balaa litakuwa zito.
Ujio
Balaa litakuwa zito. Unaona kabisa aguse mpira. Anapogusa mpira unaona balaa lake. Kwa hiyo na hakika sasa mashabiki wa Simba wote tutarudi kwenye timu yetu na kuisapoti kwa nguvu kubwa kuhakikisha tunarudisha heshima yetu. Kwa hiyo na hakika Ngogwe tarehe 1 kazi anayo.
Inachotakiwa tu mashabiki tushikamane, tuachane na yale mambo ya ajabu ajabu yanayofanyika. Tushikamane, wale ambao wanafanya mambo ya ugombanishi waache. Hii Simba ya nguvu moja, mashabiki wote tunatakiwa kuwa wamoja. Tuachane sijui na nani na nani, nani. Hatutakiwi kukosa heshima. Mwekezaji asikosewe heshima. Ukimkosea heshima wakati katutoa kwenye matongotongo, hii sio sawa.
Inakuwa sio sawa.
Kabla sisi hatujitambui, tupo tukienda huko, unaweza namba 9 unakaa wakati ule unaona namba 9 ni mchezaji labda tumemtoa Lipuli, tumemtoa wapi, umeona? Tunakwenda tufanye lolote, lakini yeye alivyoamua kuwekeza akasema mimi nguvu yangu nawekeza pale, nitakuwa na timu na wakati ule ule alivyoshusha vyuma tukawa tunachukua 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 tena tunachukua tena mpaka Al Ahly tulimweka mgongoni. Yaani tunakwenda sisi tunao kundi moja na Al Ahly. Al Ahly anaombea kwamba nani, kuna rafiki yangu mmoja anaishi Misri, ni mshabiki mkubwa wa Al Ahly. Umeona, anaitwa Mohamed Arkan. Yule kila siku akijaga huko Al Ahly ikicheza tu. Hata hii alikuja Zanzibar, kaniambia Mzaramo vipi, sikuoni Zanzibar. Nikamwambia niko huku na majukumu mengi. Nilikuwa nipo na kibarua cha watu cha kazi kimeo sijakimalizia, kwa hiyo sikuenda, lakini malengo ilikuwa niende baada ya mechi, kesho yake ni wa mechi yangu ya Simba, kwa sababu mimi mwana football napendaga kuangalia haswa mechi za kimataifa ya naangalia. Akaniambia, yani yeye alikuwa anasema zamani anaomba akutane na timu yoyote lakini sio Simba.
Lakini sio Simba.
Simba inanipa upinzani pamoja na wachezaji wenye majina na quality kubwa ya wachezaji, lakini na uwekezaji mkubwa, lakini nashangaa Simba na hii ya kwenu ya kwa Mkapa, hii sio mchezo. Simba ukiikuta hiyo Simba yenu, naambia hii ndio Simba. Kwa hiyo ina maana tuliweza kumweka nyuma, alafu sisi tuka nani, tuna 13 yeye, alafu tulimwacha mbali, sio utofauti wa magoli au pointi moja, sio. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii inatupa faraja sasa, kama tunaweza kuwekeza vizuri na kuhakikisha pale nyuma kuna watu wa maana, pale ndani tunaona huyu kocha akikaa na timu akiacha masiala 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 masiala, wakati leo anamweka Kibu namba 9, sio wote tukasema yale yale.
Akiacha masiala kama yapi Mzaramo tukiyaona kidogo.
Kibu ukimweka namba 9 ujua unamtafutia ugomvi na mashabiki.
Umtamani
Kwanza pale katikati ya kai sio namba yake. Yaani pale katikati ya kai Kibu mweke winga akapeperuke na mbio zake. Lakini ukimweka pale akitani watu wamechukua. Akijaribu kutumia nguvu hivi, lakini ukimweka winga yule anayokaa naye kama mwepesi, basi atalala na viatu. Kwa hiyo ina maana alivyoona tena, kwa sababu mechi tatu mfululizo unaona, umeona ndo anamweka ndani lakini haondoki. Pale ndani pale anaondoka anakuja nyuma. Kwa hiyo mipira ile Chama kila akipata anaangalia, amna, tunaanza huku mwanzo. Lakini alivyoingia Selemani Mwalimu akawa anacheza kule juu. Alikuwa yeye anacheza kama namba 7. Umeona? Lakini tulikuwa tunaona mali ikifika ikirudi zinajua kwa kupiga. Karata zilikuwa zinatembea. Sasa ile ndo Simba yangu, Mzaramo wa Simba.
Simba Mzaramo wa Simba.
Ambayo naamini sasa timu ikirudi hapa tukishikamana vizuri, hii ligi tunaenda kuchukua, kwa sababu tunamdai zile tulizopoteza kule anazo Ngogwe. Kwa hiyo Ngogwe ana pointi zetu na tunatakiwa kumshika shati kule ashuke, lazima tumfunge. Tukishamfunga tu sasa ndo tunapanga, alafu yule aliyotufunga tunajua tutamkamata raundi ya pili
Mzaramo, pasina shaka Young Africans atakufa na wewe utachukua ubingwa, ndivyo unavyosema.
Kisafi ni haki.
bila wasiwasi. Mashabiki tushikamane, tuache maneno maneno. Umeona? Tukishikamana, tukiacha maneno maneno, yale mambo mambo ya ajabu ajabu, kumkebei tajiri, tukiachana nayo, tushikamane kwa wote. Wale waliokuwa wanaiongoza timu basi tuwape moyo, kwa sababu hii vita tunapigana na adui. Sasa sisi tukiwa tunagombana ndani, basi hatuwezi kufaulu. Kwa hiyo inachotakiwa sisi ni tupambane kuhakikisha tunarudisha ile nguvu moja, ilhali tukaione Simba yetu inafanya vizuri. Ipo ile tukiondoka zinatoka gari 7, 8, kila tawi linatoa. Sasa ile hali irudi, ili mradi kila tunapokwenda mikoani tukachukue pointi tatu. Konde tatu, lakini tunacheza JKT, basi watu wote waone. Na hakika tulichokiona hiki kipindi cha pili, usajili huu wa sasa hivi uliofanyika, nadhani mlimsikia Magoli EFM kasema tuliuza baadhi ya wachezaji Na nini na nyingine akaongezea tajiri, wakachukua, au unasemaje?
Sahihi kabisa.
Si mlimsikia? Kwa hiyo washabiki tuende vile viongozi wetu wanachokisema. Tukitaka, kwa sababu sie wote naamini kabisa tunaweza tukapigana mpaka ngumi, lakini sisi malengo yetu yote tunaitaka Simba ifanye vizuri. Kuzalilika kwa Simba tunagombana mashabiki wote. Kwa hiyo hatutakiwi kugombana. Tulipoteleza huko kote tusamee, haijawahi kutokea Simba kuwa hii tumetia dosari kubwa, tumechafukwa mno kimataifa kuwa hivi. Na simlaumu mshabiki. Haya tuliokuwa tunakwenda, kwa sababu wewe juzi tushashinda goli 2, tunaona hii Simba ya Mzaramo hii vyuma vinarudi tena, watu wanatusumbua. Kwa hiyo ina maana yale sasa hatuyataki, wachezaji wakafanye juhudi kubwa kuhakikisha kwamba sisi mashabiki tunawasapoti kila wanapokwenda. Na mimi nilikuwa napanga naona sasa hivi nitasafiri vipi mikoani, nikaungane na wenzangu wa mikoani. Simba ikienda Mwanza niende Mwanza, ikienda Tabora niende Tabora, kuna nini? Kwa hivi timu inavyocheza hivi. Lakini kiukweli leo tumeonyesha kitu. Kila mwana Simba leo amejionea, tuko 9 uwanjani kama 12, morali ipo. Kwa hiyo mimi ninaamini tu tujitahidi, timu inajengwa, kocha mpya, wachezaji wapya wamekuja, lakini wenye quality kubwa, wanafanya vitu vikubwa. Ukimwona mchezaji anaficha mali, anachukua kaachia, kachukua tena, wana guest one yuko na mtu anaweza kumfanya kitu kibaya, akampiga chenga akavunjika mguu, basi huyo mchezaji mtu.
Mali hiyo.
Wewe hujamuona wewe Aniseti Ula? Astaghfirullah, hapo libase geaye yuko nje ujue. Na left yake ile. Wakati mwingine anakuchochola huku kushoto huku. Ukikaa sawa anaitia kwenye kwapa kule. Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi burudani tunatakiwa kuisupport kwa nguvu yote, tuhakikishe actually tumedraw, lakini kwa tumecheza ugenini, yule mtu alikuwa ana vitu vingi. Umeona? Unaona kadi nyekundu watu wote hawaielewi, hata nyie hamuielewi. Ndio maana mnasema labda akatukana, lakini Shomari kwa upole wa Shomari siamini kama anatukana.
Wote hatuelewi. Hawezi
Nadhani wote mnamjua. Shomari Kapombe ni mpole, ni mpole sana. Siamini kama kaenda na amecheza mechi za kimataifa nyingi.
ana uzoefu.
Ana uzoefu, anajua mimi nikitukana hivi, lakini yule je, anajua Kiswahili? Unajiuliza. Kwa hiyo ina maana mtu home advantage imefanya yule atoke. Kama tungekuwa tumetimia, yule naweza nikapiga tatu. Kama tungekuwa tokea mwanzo tumeanza vile, yule hata golini asingekuja.
Mapema.
Vile kipindi cha pili watu waliokuja wana uchu. Sasa Simba inahitaji mtu mwenye uchu. Wale walikuwa wana uchu ujue. Hata yule Selemani Mwalimu
Gomez yule.
anakuaga namna gani watu wamuelewi, lakini leo tumemuona akachangamka.
Leo kauwasha.
Na mchezaji anapochangamka ndo anapata timu kubwa, na Simba hawana ubahili. Mtu kaja ana pesa yake anapewa, sie tofauti na wenzetu Ngogwe. Ngogwe watasema bila huyu hatuwezi, huyu sie tunachotaka furaha, lakini Simba sisi tunajali masilahi ya mchezaji.
Wana ubaili.
Umeona? Kwa hiyo wachezaji ndio wale, usajili ushamaliza kufanyika, wale waliokuwepo tujitahidi tuwape support ili mradi wafanye. Labda tuwaambie tu wale wote wajitahidi sana kushikamana matawi na waiombee Simba. Furaha yetu sisi iko Simba. Maisha yetu kila siku ni mpira. Ni mpira. Na hii nieleweke. Unajua ukisema maisha yetu ni mpira, mtu anakujua kwenye mpira unapata hela. Mimi nimeanza kusafiri toka 2012 lakini sijawahi kumuona kiongozi kaniambia hii hela ya safari kwenda na kurudi. Kwa hiyo hakuna tunayopewa.
Peke yako wewe Mzaramo, tunakupa nauli, hauna hiyo.
Au tunakuongezea 20,000, hakuna. Mimi ninapokwenda na hamasa tunafanyaga, na uwanjani naingia mimi uwanjani na nani na tiketi yangu nalipa.
Ni wewe na mapenzi yako na Simba Sports.
Simu yangu nimeiweka kwenye chaji, ningekuonyesha mechi zote ninayolipia kadi yangu kwenye N-card nalipa.
Maana yake hakuna chochote unachopata ni mapenzi.
Yani hakuna, kwa sababu kuna watu wakikuoneni mko karibu na huu umekuwa kama ulevi mpira. Mwingine anaweza kukaa huko, yule chao hakujui maisha yako. Hawajui Mzaramo anabadilisha gari kila siku. Nyie si mnaniona? Ukija mimi nakuja Hamza Kanuni, si ile imepaki. Si nilikuwa na jezi nyingine, nimeenda kwenye gari nimefungua nimevaa jezi yangu tena mpya hii.
Chuma
Kibox Ahmed Ali alisema msitoe hichi hapa.
huja kitoa hicho hapo.
Yani ukosi mule mie jezi 6 7 zipo. Kwa hiyo ukikaa unachukua, kwa sababu mimi mwenyewe pia wakala wa jezi. Kwenye fursa na mimi nafanya, nina vijana wangu tofauti tofauti. Simiyu kule utaenda utamkuta mzee wa kibuyu, ukienda Zanzibar pale utamuona Mpiti, lakini ukifika Pemba kule utamuona Ameri, lakini utamuona Atibu Chingazi. Ina maana kila sehemu Ipo watu wa vijana wangu wana nani. Kwa hiyo ina maana mtu anakuchukulia poa yule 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 yule. Waache hayo mambo. Kama usiomjua basi usije kumwambia hicho. Sie tunatumia hela zetu kila siku. Kwa hiyo tuheshimiane. Kwa hiyo wana Simba wote tuungane, tuhakikishe kwamba matokeo mazuri. Muda unakwenda, tunamsubiria Ngogwe. Mwarabu yuko nyumbani, yala yala. Naamini kwenye utapeli, dhuluma, chochote kinaweza kutokea, na sie tufurahi kama walivyofurahia wao tulivyofungwa. Asanteni sana na usiku mwema.
Asante MZARAMO.